Ubalozi wa Tanzania nchini Marekani umethibitisha kuwa Watanzania 4 kati ya 24 wanashikiliwa na mamlaka ya uhamiaji na forodha nchini Marekani ICE, ambapo mpaka sasa Watanzania hao 4 utaratibu wao na uchunguzi wa kisheria umekamilika, wanatarajiwa kurudishwa nchini Tanzania hivi karibuni. Lakini kwa hawa Watanzania 20 waliobaki bado wanashikiliwa na mamlaka nchini Marekani ICE, huku uchunguzi wao ukiendelea kufanyika na taratibu za kisheria za uhamiaji nchini Marekani zikiendelea kufuatwa. Majibu ya maswali kutoka katika gazeti la The Citizen na Mwananchi kuhusu hali ya Watanzania wanaoishi nchini Marekani kinyume cha sheria, ofisi ya ubalozi wa Tanzania ilisema ya kuwa majibu ya ubalozi ilikuwa kama ifuatavyo: hatujataarifiwa ni lini Watanzania hao watarudishwa nyumbani. Tayari ubalozi wa Tanzania nchini Marekani umeombwa na mamlaka husika kutoa hati za kusafiria kwa watu wawili kati ya 4 walioagizwa kuondoka. Hivyo ubalozi wa Tanzania unatarajia kufukuzwa kwa Watanzania hawa kunaweza kutokea muda wowote. Ubalozi uliendelea kusema mchakato wa kufukuzwa unahitaji kuangaliwa kwa sera za uhamiaji nchini Marekani ambazo zinaonyesha kuondolewa kwa watu wanaoishi nchini Marekani bila nyaraka sahihi. Taarifa za hivi karibuni kutoka kwa ICE zinasema hadi kufikia Novemba 24 mwaka 2024, jumla ya wahamiaji 1,445,549 kutoka katika mataifa mbalimbali walikuwa wameorodheshwa kwa ajili ya kufukuzwa. Miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki ambayo raia wake wanaishi kinyume na utaratibu wa sheria za uhamiaji nchini Marekani ni Kenya. Idadi ilikuwa ni kubwa ya walioorodheshwa kufukuzwa ambayo ni 1282, ikifuatiwa na nchi ya Burundi yenye watu 462, Uganda ikiwa na watu 393, Rwanda ikiwa na watu 338 na Tanzania ikiwa na watu 301. Ubalozi wa Tanzania uliongezea kusema Watanzania waliofukuzwa kuondoka nchini Marekani hawakukutana na vizuizi vya kusafiria kutoka mataifa mengine. Hata hivyo, chini ya sheria za sasa za uhamiaji nchini Marekani, watakuwa na haki ya kuomba visa za kuingia tena nchini Marekani baada ya miaka 10. Endelea kufuatilia Come TV Tanzania. Langu jina ni Mr. Kam. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.